Anaamka tu sababu ana uwezo wa kuweza kusema na anajulikana. Yeye akurizika labda kamgao fulani hakupata chochote, anaamka anasema okay, kabila fulani hatuitaki tena, kabila fulani hatuitaki. Kwa hiyo analeta mfano, anakuambia Dar es Salaam ni ya Wazaramu, kwa hiyo kama sio Mzaramu rudi kwenu. Anamaliza kuongea, kesho watu wanaanza kugombana. Kanisa halisimame hata mara moja na neno la upendo wala la kupinga. Kwa sababu gani? Limejaa na dhambi na fitina. Lakini kuna watu wanajidai tuna makanisa makubwa, tuna huduma kubwa, lakini dunia hii si ya wanasiasa tu. Dunia hii si ya wanasiasa tu, ni ya watu wa Mungu, ni ya Mungu. Na kanisa kama taasisi la kimungu lipo kwa ajili ya kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa yoyote na kuweza kuisupport maendeleo ya hiyo nchi kwa kuhubiri upendo, umoja na kuondoa fitna. Kama kanisa, mchungaji ndio wa kwanza ambaye ana ukabila. Sasa wanasiasa wakisema kwamba kabila fulani liuana kabila fulani, mchungaji atasimama ataongea nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ana ukabila. Mtume Paulo alipokwenda kuwahubiri hao watu hakuangalia kabila la mtu. Wakorinto alikuta ni makabila yote, walikuwa watu kutoka Asia au wametoka Ulaya au wametoka huku, Warumi, wanani, walikuwa wote pale. Kila yeye alikuwa anaona nafsi ya watu. Nafsi haina kabila. Biblia inasema ya kwamba nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Hajasema Mkongo anayefanya dhambi, Mtanzania anayefanya dhambi, Mfaransa anayefanya dhambi. Ni nafsi inayofanya dhambi. Kanisa limekosa nguvu. Kama liongee maana yake halina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inatakiwa wakati mwingine, jamani, nimeshangaa kuona kitu kingine. Machifu wa vijiji kule nyumbani kule kuna masuala ya uchifu. Machifu kabisa wa vijiji wa ukoo ndio wanaanza kuleta suluhisho. Kanisa la Kongo halijawahi kufanya kitu kama hicho. Sijawahi kusikia kanisa la Kongo limesimama, wamesimama maskofu, wanasimama wanafanya mkutano mkubwa, tunataka kuhubiri upendo. Halijawahi kufanya kwa mimi ninavyojua, kwa sababu sijawahi kusikia tamko lolote. Unasikia tamko tu ya kufanya, kaongea mbunge, kaongea chifu fulani, kaongea fulani fulani. Can you imagine? Napenda urekodi kwa sababu nitaipenda special kabisa kwa ajili ya kuwatumia. Inatakiwa rais atoke Kinshasa, mji mkuu, aje Lubumbashi kwa ajili ya kuja kusuluhisha watu ambao kabila fulani na kabila fulani hawapendani. Kanisa liko pale. Tunakusanya sadaka tu, tunaoneshana magari tu, tunaoneshana majengo makubwa. Limepoteza mwelekeo. Kanisa limepoteza mwelekeo. Hiyo ni mmojawapo, ni mfano mmoja wa kanisa ninalolitaja la Kongo, ambao mimi ni Mkongo. Limekosa nguvu, lakini ninawahubiri wazuri. Mpendwa, tunahubiri vizuri, tunaongea vizuri, lakini kama hatufanye lile ambalo tunatakiwa kufanya, kusimama mahali ambapo tunatakiwa kusimama, tunafanya kazi yetu sisi. Inakuwaje upendo ufundishwe na wanasiasa? Unaona namna gani? Unajua Kongo, mchungaji nani? Mchungaji wa Kongo ni rais. Ya mwanze kufuata. Ni rais ndio anasimama anafundisha upendo. Kama alivyokuwa anafanya Chiluba kipindi fulani. Anasimama anaanza kusomea watu Biblia, upendo, mpendane wa Kongo, mpendane, mpendane. Kanisa halipo, liko kwenye vurugu tu, vurugu tu kanisa. Kwa hiyo bado watu wanahitaji kuokoka. Kwa hiyo kanisa la Tanzania linatakiwa lisimame. Sema amen. Linatakiwa lisimame. Kanisa la Afrika linatakiwa lisimame. Watu wanatakiwa waache dhambi. Unajua kwa nini mnashindwa kusimama? Unashindwa kusimama sababu wewe ndio wa kwanza mkabila. Wewe ndio wa kwanza mwenye fitina. Wewe ndio wa kwanza mzizi. Unaongea nini? Hebu angalia kati ya wanasiasa na makanisa na wachungaji, wanani wana watu wengi? Ha? Ni wanasiasa. Wanasiasa hawana watu. Kanisa ndio lenye watu.
Kanisa ndio neno watu. Nataka nikueleze vizuri. Wote wanaofanya siasa wanatoka kwenye makanisa, kwenye madhehebu. Wote. Wote wanaofanya siasa, ninyi hapa si mko kwenye siasa. Si kuna mtu yuko kwenye chama chake hapa. Huyu kwenye chama chake, mtu na mtu kwenye chama chake. Lakini kanisa sababu halina chama, kanisa limewakusanya wote. Kwa hiyo wote mawaziri, wa maraisi, viongozi wote wanatoka kwenye makanisa. Kwa hiyo kanisa ndio lina hold watu wengi, au madhehebu ndio yana watu wengi. Kwa hiyo madhehebu ambayo ina watu wengi ndio inatakiwa kuwa na sauti la kusema. Lakini kama kunatoka vurugu, hawa hawawezi kuchangia kuleta amani. Wanasubiri wale wa chini wataleta amani namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu hapo kama ni kiongozi wa serikali ya mitaa akileta vurugu kule, mimi nikisikia mimi namuita, mimi namwambia hapana kufanya vurugu. Ongoza watu vizuri, ongoza watu vizuri, ongoza watu vizuri. Kwa hiyo akienda kule mitaani anaogopa, anasema tumefundishwa hivi, Mungu anataka hivi na mchungaji wangu amenifundisha hivi. Ndio anafanya vizuri. Sasa kama sisi kama hatujafundisha vizuri, sio maana tuna wafisaji. Haleluya. McDonald unanielewa? Tukifundisha vizuri tutakuwa na viongozi wazuri. Lakini tunapofundisha vibaya ndio tunakuwa na watu wabaya.